Confused. The rain is raining. Hata siwezi toka nje. Inaonyesha na pe. Pe ni zile vitu zinatokanga na mvua inapiga, ikipiga hapo unasikia uchungu. Ikapiga inapiga mabati mvua ikinyesha inakaa kama stone, zinaitwa pe. Kwa Kijaluo, sijui kwa Kisungu pe ni nini. Okay, my good friends, it's a good morning that the Lord has given us free without paying anything. Unajua hii ni boma yangu. Security, mimi niko na bunduki na bado nimeogopa. By the way, jana niliota nimepiga Bravo risasi bila kujua. Nimempiga risasi kwa ndoto, but sijampiga physically. Unaona hii hizi ni drill. Drill ya mlango. Drill iko hapa. Hii ni drill. Alafu hii ni tena mlango ya mbao, tena ya chuma tena ndani. Nimeogopa mbaya sana. Okay. Umeona hizo, unaona hizo headlines za Sina Dave zimeshaanza kukua weird weird. Headlines za Sina Dave zimeanza kukua weird kwa sababu sijui fighting it up. Fighting it up. Sasa kwa fighting it up, ule mapolisi amekonda wanaweza piga nani ngumi? Wale hawezani na Fred. Wale Fred anampinya tu kidogo tu ametulia. Kidogo ametulia. Wale hawezi fanya Fred lolote. Lakini if they have a gun, if they have a gun, you know, ule alipiga Frank, anaweza Trump risasi, Trump ikapita hapa, si ilikuwa tu mtoto. Na karibu uwe Trump. Eh? Sasa hao watu wakiwa na bunduki, hatutasema ni wamekonda. Bunduki inakimbia, bunduki ni kitu ni rahisi control. So mimi so long as Fred Sina Dave akuwe makini sana, kwa sababu hao magaidi hawana mazuri na DCI Fred na Sina Dave. Mimi point yangu bado itabaki ya kwamba they are there to rescue Bravo. That's what I know. They are there to rescue Bravo, but they are not there to help Sina Dave and Fred to get housemaid. Mimi nitasema hivi hata kama mtanitusi, najua wengine wataanza kunitusi. Na ukinitusi, jua unatusi serikali. Sasa siku yako itafika tu na kufikia. Ati lazima nikufikie, naweza tuma hata mtu, watu kama wanne hivi wakukujie mahali popote huko. So watch your talks, watch your tongue, watch your messages, watch what you are writing in social media, watch everything, my friend, my good friends. Mimi nikiwa hapa nasema Mungu asante sana kwa kukaa na Sina Dave hadi akapata baba yake, akapata Fred, nani, Jared. Hiyo naambia Mungu asante kabisa. Saa hii tuzidi kuomba tupate maid wa Sina Dave na tupate ofisa Ibrahim. Tutashukuru Mungu sana. Lakini swali yangu ni je, wakisapata hao wote, what the next move? What's the next move? Wakisapata maid na Ibra, what the next move? Will they shoot Bravo to death? Or Bravo will gonna change? Or watamwachilia tu aende? Je, akienda, do you think Bravo will not revenge? And if it's going to be revenge, ataanza revenge kwa nani? Ataanza revenge kwa Fred. Anashika Fred manake amejua Fred ndio DCI ambayo ameaminika. Sasa ataanza na yeye. By the way, wacha nikwambie, hakuna DCI mwingine anaweza fanya kazi kama Fred. Ukweli lazima tuseme, na ukweli, the truth will set us free. Hii ni mvua inanyesha. The truth will set us free. The truth will set us free. If this guy get a chance to escape or to be released from cell, my friend, ataanza na nani? Ataanza na Fred DCI mwenyewe. Ndio ataanza na yeye. Akianza na yeye ataenda kwa nani? Ataenda kwa nani? Ataenda kwa nani? Ataenda kwa wafanyakazi wa Sina Dave. Yaani anawaliza moja baada ya mwingine. Na usisahau Bravo alisema hivyo ya kwamba atamaliza Moja baada ya mwingine. Saa hii hata akifanya yeye ni mzuri kiasi gani, lakini I can't forget what Bravo said that nitamaliza nyinyi moja baada ya mwingine. Sasa it's upon you, where are you going to take Bravo? Are you going to kill him? Are you going to call pastor to pray for him so that they can change? Or what are you going to do? Hapo ndio kisungumkuti hiko. Kisungumkuti iko hapo ndugu zanguni. Na kama mnataka maisha yenu isikuwe hatarini, tafuta wale vijana wawili walikuwa na Ibra. Hao vijana wawili ukiwapata, make sure how 6 feet, 6 feet, 6 feet. My friend, watu sio wajinga. Je, we need to watch this thing carefully because hapo mbele sio kuzuri. Bye bye, and let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Without doing that, without further ado, please subscribe. Bye bye, Uncle Simeon mwenyewe. Uncle Simeon mwenyewe.